Zama aweze kucheza Anise Ura anaingiza cross ndani, unaondoshwa na Faki. Anawahi tena Anise Ura. Anise aingiza cross nyingine kwa Selemani Mwalimu kwenda kuondosha Anton Mligo. Libasse! Hana kingine cha kufanya. Yeye ni mmoja tu, Libasse Gueye. Eneo zuri, anakamilisha kazi ambayo Simba wanaifanya. Furaha yote, kushangilia kote, akiwa huru kuweza kukamilisha ule mpira. Haukutolewa ukatoka. Anise Ura akauwai, akachekecha mpira ambao ukaondoshwa, haukwenda mbali kwa Anthony Mligo. Libasse akakamilisha kuweka mpira ndani ya net, akatazama mali Musa Malika, goodbye. Mpira unapokelewa vyema kabisa, nyenye tena kwenda kuondosha Ura. Anise, Anise Ura, Anise Ura! Wafanye nini tena Simba? Bao la pili la Anise Ura ambaye anaruhusu bao la 21. Makosa alifanyika, Nyenye alishindwa kugusa ule mpira ambao alisogea nao Anise Ura. Musa Malika akadive, lakini alifika mwisho na kushindwa kugusa ule mpira wa chini chini ambao unapokelewa vyema kabisa na nyavu la lango la kusini. Bao la pili kwa Simba. Anise Ura anafunga bao lake la tatu msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC. Aingiza ile cross ndani, penalty. Mpira ambao mwamuzi amepuliza filimbi yake, inaonekana kwamba ulimgonga Yusuf Kagoma. Rogers Gabriel weka ile cross, mpira ambao ulidunda, kile mwamuzi amepuliza. Naweza kuwatazama wakati akijiandaa kuficha mkono Yusuf Kagoma, mpira ukaenda ukagonga. Ngoja penalty dhidi ya Kasali. Makambovic, Heritier Makambo wanapata bao moja wauaji wa kusini. Mpira ambao ulidunda na kugonga kwenye mkono wa Yusuf Kagoma. Ni mkojo wa penalty ambao unatumiwa vyema kabisa na Namungo kuandika bao. Akienda upande mwingine Jibrila Kasali ameipiga katikati katika eneo ambalo ametoka mlinda mlango Eli Ura, anampa tena Elie Mpanzu. Eli analazimisha mwenyewe. Elie Mpanzu ameilazimisha yeye mwenyewe Elie Mpanzu na imepita na kuwapa hai mashabiki wa Simba. Elie Mpanzu kibisa, wala mambo anayofanya kwa Wakongo si kitu cha kushangaa. Aliyelazimisha yeye mwenyewe mpira ambao aliguswa na Anise Ura, akapitishiwa, akatanguliza kwa mguu wa kushoto, akararua ule mpira ambao unakwenda kujaa kwenye net. The Catalyst ameichochea yeye mwenyewe, ni bao lake la tatu msimu huu. Amehusika kwenye mabao 8 kwenye kikosi cha Simba. Bao la tatu akiwa na asisti 5 Elie Mpanzu. Hiki si kitu cha kushangaa.